Mola awajaze, Mola awajaze kila la kheri, Mola awajaze la kheri. Kifo ni mtihani, milango la akhera. Kifo ni mtihani, milango la akhera. Malaika Israili, malaika zira kila dakika na sekunde anashuka. Karibu wageni wetu, karibu wazazi wetu, karibu wageni wetu, karibu wazazi wetu, twawakaribisha hapa kwetu chuoni, twawakaribisha hapa kwetu chuoni. Mola awajaze, Mola awajaze kila la kheri, Mola awajaze la kheri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, Asia Adan aje atusomee Suratu Alqiyama, Sura Alqiyama. Kwa hivyo tumeingia katika ile silsila ya Qur'ani inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Yas'alu ayyana yawmul qiyamah. Fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Kalla la wazar. Ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Bal al-insanu ala nafsihi basiratun walau alqa ma'adhira. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Inna alayna jam'ahu wa qur'ana. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayana. Kalla bal tuhibbuna al-'ajilata wa tadharuna al-akhirah. Wujuhun yawma'idhin nadhiratun ila rabbiha nadhira. Wa wujuhun yawma'idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Kalla idha balaghatit taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma'idhin al-masaq. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Awla laka fa awla thumma awla laka fa awla.
الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah, shukran jazila. Kwa hivyo atakayefuatia ni Asia Adan, atasomea sura Al-Inshiqaq.
Bismillahirrahmanirrahim. Idha as-samaa'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu dhanna an lan yahur. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Fala uqsimu bish-shafaq wal-layli wa ma wasaq wal-qamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun. Wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun balil ladhina kafaru yukazzibun. Wallahu a'lamu bima yu'un. Fabashshirhum bi'adhabin alim. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Sadaqallahul azim. Fahadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Fuatia ni Jafar Adan atasomea sura Al-Bayyina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyimah. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah.
اسمي جعفر آدم.
Shukran jazila. Qur'ani ya mwisho tutasomewa na vijana wawili, Ramadhan na Arafat. Karibuni inshallah. Watatusomea sura Al-Baqara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Sadaqallahul azim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ramadhan Idi Abdallah. Wa ana Arafat Ahmed Yusuf.
Mashaallah, shukran jazila. Sasa tumemaliza awamu ya Qur'an. Inshallah tutasomewa sasa sira na watoto wa Raudha watakaotusomea sira kidogo kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka chuo cha Rahma, tunataka kuwasomea sira
Mashaallah, nyinyi wengi. Halos team watafata kutusomea mawaidha kidogo kuhusu nini Jalla Jalali ama Allahu Jalla Jalali. Haya, faltatafadhal.
آباؤنا وأمهاتنا وضيوفنا الكرام، أولا ما نستفتح بها تحية مباركة من عند الله، وهي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله، الحمد لله الفارد أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما بعد، فها نحن طلبة من مدرسة الرحمة الإسلامية وقفنا أمامكم لنقرأ لكم شيئا مما نتعلمه في مدرسة الرحمة، مدرسة الرحمة الإسلامية، ألا وهي فن الأخلاق. الله جل جلاله، الله الذي خلقني ورزقني، لا إله إلا هو، أعبده وأستعينه وأعظمه وأنصره، لا أحب أن يراني حيث نهاني ولا أن يفقدني حيث أمرني. النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله اختار من بني آدم أنبياء وجعل نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرهم وخاتمهم. أنا أحب سيدنا محمد لأن من تبعه وأطاعه فقد أحب الله وأطاعه. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اسمي أوشي سيد.
وأنا رمضان إيدي.
وأنا رمضان سيد. وأنا صالح عبد الله.
Shukran jazila. Nasra's team. Nikisema Nasra's team namaanisha Nasra na wale wahusika wake waje watusomee shairi juu ya kaburi. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi ni wanafunzi kutoka chuo cha Rahma, tuna nashida kuhusu kaburi. Karibuni. Nahisi baridi mama, malaria tele tele, jasho la tiririka, naogopa kaburi. Naona malaika wa maji na riziki,
Pole pole, naogopa kaburi. Roho yanitoka mama, machungu yanikera mie, yakauka mwili wangu, naogopa kaburi. Kwa heri baba na mama, leo silali nyumbani, nimefungwa sanda nyeupe, naogopa kaburi. Jeneza imewasili, kaburi linachimbwa mama, leo nalala huko, naogopa kaburi. Nikifukiwa udongo, nikumbukeni kwa dua, kwani kwangu ni dhahabu, naogopa kaburi. Kanisa maji nimelazwa, nilipieni deni zangu, nikumbukeni kwa dua zenu, naogopa kaburi. Nilipieni deni zangu, naogopa kaburi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Nasra Buji. Wa ana Habiba Ashraf. Ismi Sara Muhammad. Wa ana Maimuna Kasim. Wa ana Maryam Muhammad. Wa ana Sumaya Abdallah.
Shukran jazila. Mashaallah. Anayefuata ni Amran Omar ambaye atatolewa mawaidha kuhusu malezi mema kwa watoto wachanga.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Amma ba'd. Hubbu auladakum, wapendeni watoto wenu. Waalimuhum dunyahum, na waelimisheni kuhusu hii dunia yao. Wa akhiratahum, na akhira yao ende yao. Innahum min rahmatillahi ilaikum, kwani hao ni huruma Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Yusikumullahu fi auladakum, Mwenyezi Mungu anahusieni juu ya hao watoto wenu. Murru auladakum biswalah, waamrisheni watoto wenu kuswali. Wahum abnau saba sinin, na akiwa na miaka 7. Wadribuhum Alaiha, na wapigeni juu ya swala wasiposwali. Wahum abnau ashri, wakifikisha miaka 10. Wafariqu bainahum fil madaji, na mjitenge nao katika malezi. Alzimu auladakum, wasimamieni watoto wenu malezi. Wa ahsinu adabahum, na muwafundisheni adabu nzuri. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Ahibu sibiana, wapendeni watoto wenu. Warhamuhum, na waoneni huruma. Faidha waadtumuhum, na mkiwaahidi, fafulahum, watimizieni ahadi. Fainnahum, kwani hao, la yarauna illa innakum tarzuquhum, wanaona kuwa nyinyi ndio mnaowaruzuku. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa barakatuh.
Ismi Amran Omar.
Mashaallah, shukran jazila. Atakayefuatia inshallah ni Arafat atakayetupatia mawaidha kidogo kuhusu zaka inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi, amma ba'd. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Mazaka ni nini zaka? Hiya i'ta'u miqdarin min almal, ni kupeana kiwango fulani cha mali, li asnafi thamania, kwa watu aina nane. Almadhkurati fil Quran, walotajwa katika Quran. Wa hiya ruknu thalith, na zaka ni nguzo ya tatu, min arkani lislam, katika nguzo za Kiislamu. Wa hunaka alaghniyau alqadirun, na kuna matajiri wenye uwezo mkubwa, minal muslimin, katika Waislamu. Alladhina yaknizuna aldhahabu walfidda, ambao wamekusanya dhahabu na fedha. La yunfiqunaha lilmustahiqin, hawazitoi kwa wanaostahiki kupewa. Fama jazaohum, basi ni ipi malipo ya watu kama hawa? Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ma min ahdin la yuddi zakata mali, mtu yeyote asiyetoa zaka ya mali yake, illa muthilla lahu, basi itafananishwa hiyo mali, shajaan aqra, na joka litishalo, hatta yutawwina unuquha, limfungefunge shingoni mwake. Waqala aidan, na vile vile amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ma min sahibi ibli, ma min sahibi ibli, ma min sahibi ibli, haikuwa kwa mumiliki wa ngamia, wala ghanam, wala ng'ombe, wala bakar, wala mbuzi. La yuaddi zakata, asiyetoa zaka zao, illa jaat yauma alqiyama, isipokuwa wanyama hao watakuja siku ya Kiyama. Adhamu ma kanat, wakiwa wakubwa kabisa kuliko walivyokuwa duniani. Wa asmana, na wanene zaidi kuliko walivyokuwa duniani. Tantahu biquruniha, watawapiga kwa pembe zao. Watantahu biakhfafiha, na kuwakanyaga kanyaga kwa kwato zao. Kulla nafadat akhraha, kila anapomaliza mmoja wao, adat alaihi awaluha, anamrejelea tena mwanzo kumkanyaga kanyaga. Hatta yuqdha baina nnas, hadi watu wote wahukumiwe. Walizakati shurutuha, na zaka iko na sharti zake. Lan adhkuraha liajli alwaqti, Sitozitaja kwa sababu ya wakati. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Arafat Ahmed.
Mashaallah, shukran jazila. Sasa inshallah tutasomewa shairi kuhusu mama ambayo itasoma na Azra's team, utukufu wako mama. Utukufu, shairi yenyewe inasema utukufu wa mama, utukufu wako mama.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi
Ni wanafunzi kutoka chuo cha Rahma, tuna nashida kuhusu mama. Karibuni.
Utukufu wangu mama, ulo na nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu,
hakuna kama we mama. Utukufu wangu mama, ulo na nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu, hakuna kama we mama.
Mama wa imani, umenitoa matumboni na nyingi zako hisani hadi sasa kufikia. Mama mtukufu, umenizami dhaifu, nikikutia uchafu
nawe ukavumilia. Utukufu wangu mama, ulo na nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu, hakuna kama we mama.
Ndiwe mama wa fahari, ulokinipa mazuri, Mola kheri takujaza yote ulonifanyia. Mama mwenye hadhi, twakuomba yako radhi, na kama tumekuudhi
tusamehe yote mama. Utukufu wangu mama, ulo na nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu, hakuna kama we mama.
Kila kitu ukanipa na wala hukunitupa, na siwezi kukulipa wema ulonitendea. Wakati ninapolia siwezi kujitetea, unanichukua mama
na raha kunipatia. Utukufu wangu mama, ulo na nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu, hakuna kama we mama.
Mama mina kuombea hema kukufikia, hata kulipa jalia mazuri lonifanyia. Rabi atakuhifadhi akulinde na maradhi, pepo ya Firdausi Mola atakujalia.
Utukufu wangu mama, ulo na nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu, hakuna kama we mama.
Utukufu wangu mama, ulo na nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu,
hakuna kama we mama. Utukufu wangu mama, ulo na nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu, hakuna kama we mama.
Tukufu wangu mama, ulo na nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia.
Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu,
Hakuna kama we mama, utukufu wangu mama, ulona nyingi huruma, umenilea kwa wema hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu, hakuna kama we mama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, shukran jazila. Inshallah tutasomewa mawaidha kidogo kuhusiana na dhikri na mwanafunzi Ramadhani Idi inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala ashrafi khalqika Muhammad. Walillahi alhamdu waqafa. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd. Hadhihi alkalimat, haya ni maneno, min kitabi, kutoka kwa kitabu kiitwacho Sahihul Kalimi Tayyib li Sheikh al-Islam, cha shekhe wa Kiislamu Ibn Taymiyyah almaarufu kijana wa Taymiyyah, biqalami Muhammad Nasruddin, kupitia kalamu ya Muhammad Nasruddin Albani. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ilaihi, kwake yeye, yas'adu kalimu tayyib, ndo kupanda maneno mazuri, wal amalu salihu yarfa'uhu, na kwake yeye ndo vitendo vizuri vinakwea. Haula dhikri yakulu sallallahu alayhi wasallam, kuhusiana na dhikri anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Laqitu Ibrahim, nimekutana na Nabii Ibrahim, lailata usriya bi, usiku nilopelekwa Israel. Faqala, akasema Nabii Ibrahim, ya Muhammad, e Muhammad, aqri ummatak min salam, wafikishie umma wako salamu kutoka kwangu. Wa akhbirhum, na waambie, anna aljannata, kuwa pepo, tayyibatu turba, iko na mchanga mzuri zaidi, adbatul ma, na maji matamu zaidi, wa annaha qi'anun, na ardhi yake ina rutba, wa anna ghirrasaha, na kuwa miti yake ni haya maneno, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wa Allahu akbar. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Ramadhan Idi Abdallah.
Jazila. Atakayefuata after Bwana Ramadhan Idi ni Juma Ashraf, atatuzungumzia mawaidha kidogo kuhusu ibada.
الحاضرون الكرام من الشيوخ والآباء والأمهات والصغار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول ما أستفتح مقال بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجلو عن القلب العمل، ثم الصلاة بعد والسلام على محمد ختم الرسل ربه وآله من بعده وصحبه، ونسأل الله لنا الإنا. أما بعد، لماذا خلقنا الله؟ Ni kwa lengo gani ametuumba Mwenyezi Mungu? Khalaqana, ametuumba, linaabuduhu, kwa lengo la kumwabudu yeye peke yake, wala yushriku bihi shay'a, na wala Tusimdiriki kumshirikisha yeye. Wadalilu, na hoja ya ukweli kutoka kwa jambo hili, qauluhu taala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati Dhariyat, katika sura iitwayo Adh-Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na siku waumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi peke yake. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na lengo kutoka kwa mtume si juu ya jambo hili, amesema haqullahu ala al-ibadi, haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja yake, an yaabuduhu, ni wamwabudu yeye peke yake, wala yushiriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe yeye na kitu chochote. Wama hiya al-ibada, na ni nini hiyo ibada? Qalu ulamau tauhid, wamesema wanachuoni wa tauhid, anna ibada, kuwa ibada, ismun ni jina moja, jamiun lililokusanya mambo mengi, lima yuhibbu Allah, anayapenda Mwenyezi Mungu, wayardhahu, na kuyaridhia, wal a'mali, kutokana na vitendo, adhahira, vya waziwazi, walbatina, na vile vile vya siri, addua ni dua, wassala na swala, wadhabh na chinja, wa ghairuha, na ibada zingine ambavyo hatukuzitaja. Allahu akbar. Kaifa naabudu Allah, sasa vipi tutamwabudu Mwenyezi Mungu? Naabuduhu, tutamwabudu kama amarana, kama alivyotuamrisha, wa rasuluhu, na mtume wake. Yaqulu Allahu fi Qur'an, asema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, atiu llaha, mtini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasul, na mtini mtume. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema mtume rehma na amani ziwe juu yake, fi riwayati Muslim, katika mapokezi ya Muslim, man amali amalan, yeyote atakayefanya jambo katika dini, laysa alayhi amruna, kisokuwa na mafundisho kwetu, fahuwa raddu, basi ataregeshewa mwenyewe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Juma Ashraf.
Haya, bado baki hapo inshallah. Haya, watu wa Sheikh Juma inshallah waje watolee na shida kuhusu kutegemea Mungu, hasbunallah.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula ya ni'man nasir. Hey, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula ya ni'man nasir. Sifungue babu tena kwa karibu, Rabbi Wahabu wa ni'man nasir. Hey, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula ya ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, Maula ya ni'man nasir, siri na dhahiri dua twakariri, ya Wahabu wa ni'man nasir, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, Maula ya ni'man nasir, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula ya ni'man nasir, Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula ya ni'man nasir. La taabu likose kusibu, ewe ilahia ya ni'man nasir, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula ya ni'man nasir, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula ya ni'man nasir, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula ya ni'man nasir. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Juma Ashraf.
Wa ana Liman Ali.
Ismi Abdi Malik Sela.
Wa ana Abdi Nasir Abdallah. Wa ana Arafat Ahmed.
Ismi Kasim Mohamed. Wa ana Omar Abdallah.
Wa ana Abdurrahman Ahmad.
Wa ana Ramadhan Idi Abdallah.
Mashallah, shukran jazila. Atakayefuatia ni msichana atatusomea mawaidha kidogo kuhusu huruma, naye ni Zamzam Daud. Tafadhali ya Zamzam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad almursali ila kafatil ibad wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ila yawmit tanad. Amma ba'd. Subhana rabbi la yudraku bil hawasi wa la yuqasu bil qiyasi fawqa kulli shay'in wa laysa tahtahu shay'un wa huwa ala kulli shay'in laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, irham man fil ardh, wahurumieni madhaifu ardhini, yarhamukum man fis samaa, watakuhurumieni walio mbinguni. Waman haulai duafa, na ni nani hao madhaifu ardhini? Asighar ni watoto wachanga, wanisa na wanawake, waliyatama na mayatima, wala ajaiz na wakongwe, walmasakin na maskini, walhayawanatu na wanyama, nuruzaku biajlihim, tunapewa riziki kwa ajili yao, wayumkin an nuadhabu biajlihim, na tunaweza kuadhibiwa kwa ajili yao, kama udhibat imraatu, kama alivyoadhibiwa mwanamke mmoja, biajli lhirra, kwa ajili ya paka. Lihadha yaqulu sallallahu alayhi wasallam, kuhusiana na kisa hiki anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, udhibat imraatun fi hirra, aliadhibia mwanamke kwa sababu ya paka. Habasatha, alimfungia kwa nyumba, hata matat, hadi akafa huyo paka. Fadakhalat fiha nar, basi akaingia motoni. La hiya at'amatha, hakumlisha, wala sakatha, wala hakumpa maji. Idh hiya tarakatha, isipokuwa alimfungia ndani. Wala hiya tarakatha, na wala hakumruhusu. Taakulu min khashashil ardh,
Kula takataka za ardhini. Muttafaqun alayh. Hadithi hii imekubaliwa na maimamu wawili. Falidhan, kwa hivyo, raaina, tumeona tangu mwanzo, anna shariata alislamia, kuwa sheria ya Kiislamu, tad'u ila alihsan, inalingania juu ya kutenda wema, fi kulli shay'in, kwa kila kitu. Famin dhalik, na katika wema, arifqu, ni upole, wal inayatu bil hayawani, na kulinda vyema wanyama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Zamzam Daud.